Bariki neno lako ambalo linakuja, ikasaidie wale wako hapa na wale wako nje, nchi za mbali. Mungu ishie milele. Bwana ukaponye wengi, kwa jina lako tuomba tukiamini, amen. Basi nataka tukaende kwa haraka sana kule tulikuwa tumesomewa, na ni kitabu ya Luka Mtakatifu chapter 7 as from verse 11 to 17. Kabla tusome, nataka kukaribisha watu wote wa Facebook, YouTube, wale ambao mnatupata kwa kipindi chetu hiki. Bwana azidi kuwabariki na awaponye kila saa mtakapokuwa mkitazama vipindi zetu. Bwana awabariki. Ujumbe wetu leo ni kwamba Yesu, bariki muda wangu wa kuishi nami nitakushukuru. A very simple message. Yesu, bariki muda wangu wa kuishi nami nitakushukuru. Basi katika kile kitabu cha Luka Mtakatifu kifungu ni kile cha 7 mstari wa 11. Mstari unasema wa 11, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na makutano makubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Mstari wa 13, Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia akalinguza jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Mstari wa 16, hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu akisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Mstari wa mwisho pale, habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Baba, nakushukuru sababu muda wetu wa kuishi utaubariki, na hata kule mwisho Yesu mwana wa Mungu takushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana, libariki tu. In Jesus name we pray. Amen. Mahali hapa tunaona Kristo na tunaona mtu mwingine, mama mjane, na tunaona kijana maiti. Kijana huyu na mama huyu na familia hii ya watu hawa walikuwa wanakaa kwa mji mmoja unaitwa Naini. Na hapo ndipo sasa tumesema ya kwamba Yesu, bariki muda wangu wa kuishi nami nitakushukuru. Maandiko inasema siku moja Bwana akihubiri injili njema, alitembea akihubiri, akahubiri mitaa mingi sana. Watu walikuwa wakiomba, wengine wakafunguliwa. Na alipokuwa katika hali hiyo, maandiko inasema akatembelea mji mmoja wa Naini. Mji huo ulikuwa mji ambao ulikuwa na watu wengi sana, na mji huo kulikuwa na mambo yalikuwa yanaendelea ndani yake. Na Biblia inasema alipokuwa mahali pale akipita, maandiko inasema akaingia Naini, mji mmoja watu walikuwa wakiishi watu wengi sana. Na maandiko inasema alipoingia kule, pengine kuna huduma alikuwa amepeleka. Biblia inasema alikutana na watu wengi sana, maana akiingia Naini kuna watu wengi aliingia na wao makutano, na akaingia na wanafunzi wake. Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Mtaa ambao ni wa Naini ulikuwa na watu wengi sana. Biblia inasema na walipokaribia lango la Naini kuingia ndani, Biblia inasema wakaona mtu ambaye amebebwa, mtu ambaye amekufa, ameaga dunia na anatolewa kwa ule mji.
Nao ndio wanaingia katika mji. Pigia Yesu makofi. Biblia inasema walipokuwa wakiingia katika mji huo, katika hiyo lango la Naini, maandiko inasema na ndio kukaonekana watu wengine walikuwa wanatoka katika mji, wakitoka wakilia, wakibebana na majeneza. Naye Yesu ndio anaingia kutembelea ule mji. Biblia inasema akaona watu wengi, wengi walikuwa na ule mama mjane, na watu hao wengine walikuwa wakilia. Akaangalia mama akaona machozi yanatiririka kweli kweli, maana maandiko inasema alikuwa ni kijana wa pekee. Kumbuka mama anaitwa mama mjane, ni kumaanisha ya kwamba katika ule mji wa Naini mzee wake alibariki akiwa kule na pengine akazikwa huko. Mtaa wa Naini uko na mambo mengi, mtaa wa Naini uko na mauti, mtaa wa Naini unaacha familia zikilia. Biblia inasema wakaona watu wakitoka katika mji wa Naini, nao wanaingia kupeleka habari njema. Na muujiza wa kwanza ni kwamba Bwana akaonyeshana muujiza wa kwanza kwamba anaingia mtaa wa Naini alete uhai katika mji wa Naini. Pigia Yesu makofi. Maandiko inasema alipokuwa akiingia, wanaume wale walikuwa wamechaguliwa kubeba jeneza wakaonekana wakibebana na jeneza ya mtoto, na mama analia akifuatilia mtoto wake wa pekee, akiuliza maswali. Mzee wangu aliondoka kwa huu mji na mtoto wangu bado ameondoka, nimebaki peke yangu. Hakuwa anajua ni masaa yake ya kutembelewa. You have to understand the time of visitation. Wakati Mungu anakuja kwa maisha yako, wakati ujumbe unakuja, wakati unasikia ni kama umefikia mwisho, hapo ndipo Bwana anatokelezea, anabariki maisha yako. Hapo nikasema Yesu nibariki ninapokuwa nikiishi, nami kule mwisho nitakushukuru. Pigia Yesu makofi. Magonjwa yakawa mengi Naini, mauti ikawa mengi Naini, lakini Yesu anakuja kuponya ule mji, na mtu mmoja anatolewa kule akiwa maiti. Yesu akatazama, akaona mama akilia, akamwambia usilie. Maana roho yake Yesu ilimwangalia mama, akaona kweli mama analia, na kweli akiangalia hakuna mtu amebaki na yeye kwa ile nyumba, hakuna mtu amebaki na yeye wa kumtuma, hakuna mtu amebaki na yeye wa kumsaidia. Akaangalia mama na akamhurumia, akamwambia mama usilie. Gusa jirani yako mwambie na usilie. This is your time of visitation. Mguse tena mwambie this is my time of visitation. Sio mguse tu, mwambie wewe. Ai, Yesu akiingia Naini lazima alete urejesho, lazima upokee kile ambacho haukuwa nacho. Biblia inasema kijana Yesu akaona tu kijana akibebwa, Yesu akaenda akawaambia, na nyinyi mnabeba majeneza msimame. Yesu hakuwa na mambo mengi na wale watu, akamgusa jeneza na kijana akaamuka, akamwambia na kuambia amuka. Kijana akaamuka na akaketi chini, na maandiko inasema na kijana akaanza kuongea. Yesu naye haraka haraka akamchukua akampatia mama yake. Biblia inasema watu wakaangalia na wakashangaa na wakasema, kweli nabii mkuu ametembelea watu wake. Nabii mkuu amekuja Naini, nabii mkuu amekuja kututembelea. Na Biblia inasema na maneno hayo yote yakaenea Uyahudi mzima. Leo nimekuja nikuambie ya kwamba Bwana atakubariki safari yako ya kuishi na muda wako wa kuishi duniani. Maandiko inasema kuna gates of witchcraft, milango ya uchawi ambao watu huwekewa wasifaulu. Mtaa wa Naini kulikuwa na hiyo roho, watu walikuwa wamewekewa kwa gate. Wale watu hawajaona uchawi kwa milango. Wale ambao wanasikianga wakienda nyumbani kazi zinaisha, wakienda nyumbani ndoa zinaisha, sababu kule kwa mlango, Biblia inasema walikutana wakiingia kwa mlango wa Naini, kwa gate. Tunaongea habari za kuingia kwa gate kwenu, hapo hapo ndio watu wanakujanga kufanya sarakasi.
Kuna wale watachora mistari waseme hawa wale wataingia hapa, wakiingia kule wataishi kulingana na maneno yale tumesema, na maneno haya ni mangani, kila sana, kila wakati wasiwahi fanikiwa. Watu wao wanakaa kwa gate. Wakati uko Nairobi wanatengenezanga hapo kwa milango, wale watu wanaingianga. Huu ni mlango wa kuingia kwa boma. Siku moja nitakuwa nabii mkuu, nitakuelezea kwenu vile kuko. Watu hao wanakujanga, wanakuja kwa mlango sababu wanajua lazima mtaingililia hapa tu. Hapa ndio watakuja wafanye sarakasi, waseme wasichana wa hapa hamtaoleka, wale vijana wa hapa hamtaishi muda mrefu sana, wazazi wa hapa watachanganyikiwa na maisha, na hakuna yule ataelezea mtoto huyu na yule habari za kuishi. Nami nikakuletea ujumbe ambao unasema Yesu ni mbariki, Yesu bariki kuishi kwangu, na mimi nitakushukuru. Kijana huyu kwa mlango hapo hapo ndio Yesu alikutana na yeye, na kuna ushawi unachorwa. Kuna wengine wanawekewa maroho ya nyoka, vile nyoka inatembea. Wengine watapata wamewekewa mkia wa ng'ombe. Kila saa utakaa ukiwa hauna location yoyote. Saa yote ukiangalia mkia wa ng'ombe inakaa ikifanya tu namna hii. Meaning that maisha yako ilifanywa namna hiyo. Yaani imewekewa haina location yoyote. Ukiwa kule hauna msimamo wowote ule. Maana gate kuna maneno na gate itatuelezea wakati ulienda nyumbani ni nini ulikuja nayo, wakati uliingia. Maandiko inasema katika kitabu cha Deuteronomy, mtu afungue hapo, tunaenda kusoma. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akiingia pale, akiingia kuleta uhai, watu wanatoka wakibeba maiti. Yesu akasema, siwezi kuingia kwa huu mtaa, siwezi kuingia katika huu mji kukiwa na kilio mpaka nionyeshane nguvu zangu. Akaingia, akainua mkono wake, akagusa ile jeneza, na kijana akaamulishwa kuamuka kutoka kwa mauti. Akamwambia, anasema, kijana, kijana amuka. Kijana akaamuka, akaangalia, amefungwa manguo ya mazishi, amefungwa na ajui yako wapi. Na Biblia inasema lakini akaongea, na hapo hatukuambiwa alianza kuongea mambo gani, alianza kukemea maroho ya mauti ama alisema nini, lakini maandiko inasema na akaanza kuongea, naye Yesu akampeana kwa mamake. Watu wakiwa hawana location watawekewa mkia hiyo ya ng'ombe. Kila saa utakuwa unafanya tu namna hiyo, hauna mahali pa kukaa, hauna maisha mazuri ya kuishi, maana location zako zote zimeharibiwa na yule mwovu shetani. Familia iko namna hiyo, wako Nakuru leo, kesho wako Mombasa, hawana sehemu ya kuishi, maana location ishaharibiwa. Nikauliza watu, mwaka unaenda kuisha, hatujaona dedication ya nyumba ya mtu, hatujaona promotion ya mtu. Maana location yako leo uko hapa na kesho uko pale, haujamwamini Jehova sana, sababu ya kule kwa mlango ulipitia. Mlango wa Naini unaingia watu ambao ni wengi, na watu hao kweli wanafanikiwa, na wengine wanakufa huko ndani. Wamama wamebaki wakiwa wajane, watoto wamebaki wakiwa mayatima. Bwana akaniambia leo utakuta mtu mmoja ambaye kule kwa gate kuna ushawi uliwekwa, na mtu huyo anahangaika kila saa, ana location yoyote ile, na kila mahali akienda hawezi akatulia mahali pamoja, maana hiyo roho haitampatia nafasi ya kuishi. Ule mtu hata akipata kazi ana mafanikio ya kazi yake, hakuna location yake ya kuchuma chuma matunda yake. Dedicate your life.
Umwambie Bwana, nikiingia katika mji huu wa Ruben naingililia Kobil, na kuna mtu ataingia huku akae miaka hii yote hapa Nairobi ama katika huu mji, na miaka yake ikaishie hapa, na akitoka atoke akiwa ana chochote. Kuna mtu kule nyumbani ameshika nyota yako, amekamata anga vizuri sana, and every time akiamuka lazima atoe maabudu ya kuzimu, aseme nilisema nini kuhusiana na hawa wasichana, nilisema nini kuhusiana na hawa vijana, nilisema nini kuhusiana na hii boma. Sasa kila saa ataamuka asubuhi afanye maabudu, aombe miungu yake na aseme watu hao watakufa kwa magonjwa haya, aweke kwa laini, aseme kansa, pressure, magonjwa hayo yote yawekwe hapo, yagawanyishwe wasichana hao wote. Na kila saa tutakuwa tunakaa tunaona jeneza inatokelezea kwa mlango wa Kobil ikielekea nyumbani. Mtu huyu amekaa Nairobi na amebebwa tu namna hiyo, hakuna kitu ameachia watoto, hakuna, hakuna. Watu wengi watamfuata. Huyu ni yule mama alikuwa akiishi, huyu ni yule kijana, huyu ni yule mzee. Hata tulikuwa tunakaa na yeye pale, hata alikufa usiku. Watu watakuchukua, watu watakusindikisha kutoka kwa mlango. Na mimi nasema kwa jina la Yesu Kristo, hakuna mtoto wa hapa ambaye ataingia katika hili lango na kuingia mahali huku, ambaye atatoka huku akiwa amebebwa namna hiyo. Kile ambacho kitafanyika ni Bwana atakusaidia ukiingia mjini na ukitoka mjini. Bwana atakuwekea baraka za kuingia na baraka za kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Na maroho ya mauti tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Na kila milango yote ambayo imewekewa ushawi na ushirikina na wakaandika majina yenu, Biblia inasema ya kwamba na hata wewe ukaandike kwa milango, nimetoka kwa mlango wa kwetu nyumbani nikiwa mzima na nitarudi hapa nikiwa mzima kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Ambia shetani, nimekuona wewe. Maana watu wakiingia kule wanaingia wakiwa sawa, lakini kutoka mtaa wa Naini watu walikuwa wanaingia, lakini kutoka wanatoka wakiwa maiti. Hata hakuna watu ambao wamekuja wakwao wawaelezee ni kitu gani kiliwapeleka. Leo nakuombea Bwana, kuishi kwako kukawe kuishi kwa kupendeza kwake Jehova, na maadui wale watakuja, Bwana atakuinulia malaika ambao ni wa kupigana na kila magonjwa, malaika wa kupigana na kila roho, roho za kuzimu, roho za kuzimu, kamba zote za mauti Bwana atazikata, na tena Bwana atakuweka huru. Utaingia katika mji upate kile ulikuwa unakujia, na utoke ukielekea nyumbani ukiwa mzima wa afya. Pigia Yesu makofi. Watu wa Naini walikataa hiyo roho na wakasema hapana, enough is enough. Watoto wetu hawawezi wakafa tukiona. Wakamwita Yesu. Yesu akamwambia ule mama, usilie, maana nimeleta uzima wa milele. Hai. Nilipoingia watu walinipokonya kamfuko kangu. Nimeweka nguo back to school. Nimeweka nguo mbili na slippers. Walichukua hiyo country bus sababu sikuwa na pesa ya kutosha. Mtu yule alikuwa mkubwa kuniliko, alikuwa na pesa na alikuwa na nguvu. Mimi ndio naingia mtaa wa Naini. Kaniambia sababu pesa haitoshi, utabaki na kamfuko yako, na siku ile utapata pesa utakujia. Nikaenda tu nikamuuliza, akaniambia ujue ukiendelea kuongea nitakugonga. Sikuwa na nguvu mimi, nikamwachia. Na hapo hapo nikauliza Mungu, huu mtaa wa Naini kwani uko namna gani? Ni mara ya kwanza nimepokonywa kila kitu. Nikamwambia Mungu nisaidie.
Nikageuka nikaona watu wa M-Pesa, kaenda kuwaomba pesa, nisaidieni, kumekuwa hivi na hivi. Wale wasichana Mungu awabariki sana. Kulifanyikaje? Wewe ni mgeni unaingia yeye. Wakanibariki. Nami nikaingia nikanunua nguo zingine. Niliomba pesa kwa M-Pesa sababu kule nilikuwa sijui. Nimekuja siku ya kwanza Nairobi. Walichukua country bus. It was my first time kukanyanga hapo tu. Mtu akaniambia siku ile utapata pesa, utakujia mali yako. Kuna mtu aliingia huu mji na already anafinyiliwa, hakuna kazi, afya hakuna, maisha inaenda vile inataka. You are still relaxing. Si masaa hayo ya kutulia kama umefika. Wanakufinyilia sana, ukaishiwe na ukatoke huku kama umebebwa na jeneza. Lakini kwa jina la Yesu Kristo, Yesu abariki muda wako wa kuishi mjini wa Naini. Abariki muda wako wa kuishi Naini. Uishi maisha marefu na maisha matamu, maisha ambayo iko na amani. Na ukitoka, kutoka ukiwa salama. Deuteronomy, mtu anisomee. Deuteronomy 28. Naenda kumalizia. Bwana akusaidie tu, kupe muda wa kuishi, uone watoto wako, uone safari yako ikiwa njema. Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya anayeuleta ni Mwokozi. Anayeleta ujumbe huyu ni Mwokozi. Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya anayeuleta ni Mwokozi tena. Deuteronomy 28, mtu akatusomee Deuteronomy 28, 6 and 7. Mtu akatusomee. Tunaenda kuomba. Angalia vile uliingia katika milango hiyo, na ni hali gani na kufinyilia. Inaongeaje kutoka kwako tena? Bwana akupee muda wa kuishi, ukatoke huko ukiwa salama. Verse 6.
Kumbukumbu la Torati kifungu cha 28 kuanzia mstari wa 6 na wa 7 unasema, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Pigia Yesu makofi. Watu hao ni wakina nani? Watu wa Naini wanaambiwa nitawabariki mkiingia mjini, na hata mkitoka kwa mji nitawabariki. Bwana akasema maadui wako atawainukia, atapigana na wao. Akasema watakuja kwa njia moja, lakini atawatorosha kwa njia saba. Mji wa Naini uko na baraka na uko na uhai, maana Yesu already ashaingia. Kuna mama analia, kuna mama analia, vitu zote zimeenda. Mama huyo hana amani yoyote. Kwa milango yako tukienda kuomba kule nyumbani, ni wewe unajua kwenu. Kwa huo mlango vile ulitoka, nilikuwa na one of my brother in Christ, akapata ugonjwa. Nilipoenda kumwangalia hospitali Mbagathi, nikaona amezidiwa.
Tulipokuwa tukiongea, akaniambia hapa kuna milango miwili. Nikamuuliza ni kwa nini unasema? Akaniambia kuna mlango niliingia nayo na kuna mlango ingine imefunguliwa ya kwenda Moshi. Sikia, nguvu zangu ni kama haziko sawa. Ule usiku ule brother akaondoka, hakutokelezea kwa gate ile aliingia nayo, sababu mtaa wa Naini, Yesu kama hajakuja watu watazidi kuangamia, watoto watabaki kuwa mayatima, wamama watabaki kuwa wajane. Maisha itakuwa namna hiyo mpaka mtu amuite Yesu leo amwambie, uangalie kule kwenu sasa hivi kwa imani tu, uone kwa hiyo gate ya kwenu kuna vitu zinaongea hapo, na wewe utatuma maombi. Ukiangalia kwa hii milango kuna 2x niweliweka hapa. Huo mlango niliweka X na mafuta ya anointing, na kule kwingine nikaweka X. Hakuna mtu ataingia hapa na atoke akiwa vile aliingia. Lazima kuwe na mabadiliko. Amen. Wale watu wa nyumba hii wataishi, na hakuna mtu atamchukua mtu hapa akamfiche. Ule alikuwa amefichwa, tuliitana tu hapa, tumeona tukiweka jina mtu anakuja. Madhabahu iko na nguvu. Tulisikia msichana mwingine alichukuliwa akafichwa na baadaye akakatwa miguu yake. Kesi ni wewe unachelewa, leta mapema kesi yako. Hapa tumeweka X. Ukishaleta ujumbe wako hapa tu, Yesu already ashaingia kwa hiyo boma. Tukaweka hapa, tukasema watu hao wako huko na hii madhabahu, wacha tuone ni nani ako na nguvu. Haikuchukua muda, hata kama tachukua muda, najua Bwana tatenda, najua Bwana. Simama na miguu yako. Najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Inua mikono yako juu tu. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, atatenda. Inua mikono yako mwambie Bwana, bila mikono yangu ifungue kila milango ya uchawi. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, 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 hata kama itachukua muda, Jina la Yesu. Kuna milango ya ujane, kuna milango ya ujane imefunguka kwa jina la Yesu. Funga hiyo milango kwa damu ya Yesu. Funika hiyo milango, funga hiyo milango kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya Naini, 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 watoto wanabaki kuwa mayatima kwa jina la Yesu. Kataa hiyo, kataa kuwa yatima, kataa kuwa yatima. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh yes, oh yes. Kataa hiyo, kataa hiyo roho, kataa roho ya mauti, kataa roho ya mauti kwa jina la Yesu. Naini, Naini, kuna mitaa mibaya, ati watu wakiingia kule lazima wanaaga dunia. Kataa roho ya mauti. Yes, yes. Kamata kila roho, kamata maroho ya mauti, kamata maroho ya mauti. Ambia Bwana, nitaingia katika ule mji umenibariki. Bwana, nitatoka nikiwa mzima, nami nitakushukuru. Yes, Lord. Jesus, you are the Lord. Jesus, you are the King. Jesus, you are the King. Jiombea amani, jiombea amani ya kuishi, jiombea amani ya kuishi. Kataa magonjwa, kataa magonjwa na milango ya Naini. Yes, yes. Tabiria maisha yako, tabiria maisha yako. Hapo ndio walikuja wakafanya kazi mbaya, hapo ndio waliweka mitego yao kwa jina la Yesu. Bwana kuinulia kibali kipya. Yes, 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 Lord. Yes, Jesus, Jesus, yes, Lord, yes, Lord. Asante Yesu, asante Bwana. Bwana, kila mitaa yote ngoma hizi naziweka mikononi mwako Jehova. Kila roho ya kuzimu Bwana naipiga na moto. Bwana, kila roho ichanganyikiwe, kila maroho yachanganyikiwe, maroho ya presha, maroho ya presha, maroho ya presha yachanganyikiwe, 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 yachanganyikiwe. Yes, let them catch fire, let them catch fire, let them catch fire. Yes, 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 yes. Yashike moto, yashike moto, yashike moto, yashike moto. Maroho, maroho.
Ya mtu. Maisha ya mtu huyu haiko sawa, ni maisha ya mtu ameng'ang'ana, aliingia mji huu hakupata amani, hakupata amani yote, hakupata amani. Aliingia huu mji lakini hakupata amani. Aliingia huu mji na already Bwana amekuja kuponya maisha ya mtu huyu. Nami nimekuja nikwambie, nimeleta uhai katika maisha yako na moyo wako sasa, maana Bwana atatenda jambo, yeye atatenda jambo. Mtaa wa Naini watu wanarejeshewa amani, mtaa wa Naini watu wanapokea amani. Yes, Lord. Yes. Uko hapa lakini kule kwa milango uliingia Kobil, alafu kutoka kwako unatoka kiumasikini, unaingia kiumasikini, unaishi maisha ya shida, maisha ya magonjwa. Leo Bwana amesema ameingia leta uhai Naini, ameingia leta uhai Naini na uponyaji usio wa kawaida. Bwana amekuja leo, naye Bwana anakutana na mtu ambaye atatolewa kwa jeneza. Mtu huyu anatoka kwa jeneza, mtu huyu atatoka akiongea. Oh yes, Lord. Yes, Jesus. Uko hapa na unapitia mambo kama hayo, milango hiyo ya kwenu imekushinda nguvu, nami nimekuja nikaingia na wewe kwa huo mlango, nimekuja nikapenya na wewe kwa compound ya kwenu, niingie na wewe na nitoke na wewe, niingie na wewe na nitoke na wewe. Na pia naona kule mbele, naona kule mbele vita zimepangwa kwa jina la Yesu, naye malaika wake Bwana Mikaeli amejipanga. Nataka kuingia na wewe katika mlango wa kwenu, ukaingie na malaika na ukatoka na malaika, ukaangushe kila pando, ukang'oe kila pando baba hakupanda, kila pando, kila pando ya delay Bwana akang'oe. Milango ya Naini lazima leo ibarikiwe. Chukua hatua usonge mahali hapa mbele. Unaweza kuwa uko na hali ambayo haikuelewi kabisa. Hii hali imechanganya maisha yako. Unataka nikaombe na wewe, nitatembea na wewe, nikaregeshe uhai kule hakuna uhai. Naye Bwana leo akakusaidie, Bwana akakuhurumie leo. Nisaidie Yesu wangu, nisaidie, nakungoja. Nangojea mtu ambaye kwa milango yao kumewekwa ushawi na ulikufunga, hauna success yoyote. Chochote ukianza leo hakiwezi kikasonga mbele. Nasikia kuna mtu anaumia moyo wake sana. Mtaa wa Naini umemwacha akilia, mtaa wa Naini unamwacha akilia. Sijui ni mtu gani ule. Bwana akusaidie upate nguvu, Bwana akusaidie ukapate nguvu na ukajue kile.
Kuja katika mtaa wa Naini. Huu mji hakuna watu watatoka wakiwa na majeneza. Inaweza kuwa ni jeneza la confusion, inaweza ni kuwa ni jeneza la kutofaulu. Na kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kila roho ambayo imekuweka kwa jeneza naenda kuiongelesha kwa jina la Yesu Kristo, ambaye aliongea kule Naini na mtu akatoka kwa jeneza, mtu huyu akaketi na akaongea. Kwa jina la Yesu Kristo, utaona kesho yako, utaona kesho yako, utaingia kwa mji na utatoka kwa mji ukiwa muheri wa afya. In the name of Jesus. Anza kutamka maneno ya baraka kwa maisha yako. Jiombee, mwambie Bwana apigane na kila roho. Ambie Bwana maroho ya majeneza, maroho ya mauti. In the name of Jesus. Kamata kila roho, kamata kila watumwa waliotumwa kinyume na maisha yako. Yesu Kristo akatende jambo ambalo si jambo la kawaida katika maisha yako. Kila roho ambazo zimeinuka kinyume na maisha yako, in the name of Jesus. Na leo nimeshika mateka kila jemedari aliyetumwa, kila jemedari wa ushawi, kila jemedari wa uganga, naachilia uponyaji, naachilia kifungo ambacho ni cha Bwana Yesu Kristo, akakufunga kifungo cha kuishi maisha marefu. Kwa jina la Yesu Kristo, nimekamata kila ushawi, nimekamata kila uganga uliofanyika in the name of Jesus, in the name of Jesus. Roho za kuzimu hazina uwezo, roho za kuzimu hazina uwezo. Kila hali yote, kila hali yote ya Naini nimeishika mateka in the name of Jesus. Kule uliingia na wakakushika mateka, nami nimewashika mateka in the name of Jesus. Waachilie maisha yako, waachilie maisha yako right now in the name of Jesus. Kila pepo, kila pepo ambayo inatawala maisha yako nimeishika mateka, na inyamazisha, na inyamazisha in the name of Jesus, na inyamazisha, ianze kutoka, ianze kuachilia maisha yako. Kila roho za kuzimu, kila roho za kuzimu, roho za kuumwa na mwili, roho za kuumwa na miguu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila roho ing'olewe, kila roho ishomeke in the name of Jesus Christ. I bless your life. Naandika jina Jesus kwa uso wako, kwamba kuanzia leo mafanikio mapya yameingia kwa boma yako. Natembea na wewe kwa boma yako nyumbani. In the name of Jesus. Natoa kila uchawi kwa milango, natoa kila uchawi kwa milango. In the name of Jesus. Kwa milango yako naandika jina Jesus itawale. Jesus, you are the Lord. Mama huyu nambariki, mama huyu namuondolea laana kwa jina la Yesu. Mtaa wa Naini, mtaa wa Naini, wamama walibaki wakiwa wajane. Nimekataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Hiyo roho ikamuondokee, hiyo roho ikamuondokee. Kuanzia leo watoto wake hawatabaki wakiwa yatima. Jesus, you are the Lord. Bwana ukatende kama vile ulitenda, vile uliingia katika mji wa Naini, ukaingia kwa boma mama huyu, ukaingia Jehova, na kile kilitajwa kwao akiwa mtoto mdogo, kwa jina la Yesu Kristo, na kishikisha moto usio wa kawaida, kikachomeke, kikaanguke chini kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya kuzimu hayana uwezo tena kwa maisha yako. In the name of Jesus. Kila roho, kila maroho ya kutumwa, kila madhabahu yaliyotumwa, oh Jesus, haitakuwa na uwezo. Mtaa wa Naini nimeingia, mtaa wa kwenu nimeingia, nimeingia kazini kwako, nimeandika jina Jesus. Ukiingia na ukutoka, ukiingia na ukitoka, baraka zake Bwana zikakuandame. Nimefunga kila milango yote ya giza na kufungua milango ya baraka kwa maisha yako in Jesus mighty name. In the name of Jesus. Hatua waliochukua, nimechukua hatua 7 kama vile wataenda kutoroka kwa Njia saba. In the name of Jesus. Waliingia kwako kwa njia moja na hivi leo anatoka kwa njia saba. In the name of Jesus. Kila roho zikatoroke, kila roho zikaachilie maisha yako, na kila roho hazitakuwa. In the name of Jesus. Tendee wema. Bwana kufungua ukurasa mpya wa maisha. Pokea hii neema na Bwana akufungulie macho ya kiroho uone kule unakoelekea. Amani ya Yesu ikatosha. Jesus, you are the Lord. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu. Yesu, Yesu sana. There is power in the house of the Lord. Mahali hapa kuna hitaji nimekanyanga kwamba haitaamuka tena. Bwana, ninaleta uzima, naleta maisha mapya, na hilo limekanyanga haitakuwa na uwezo wa kuendelea. Utainua mtumishi wako kulingana na hoja ya moyo wake, ukamsaidia na ukamtetee kwa kipindi hiki na kwa muda wa kuishi kwake, aone neema yako. In the name of Jesus. Jesus, you are the Lord. Yesu, Yesu, Yahweh, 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 kimbilio. Yahweh, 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 ni wewe kimbilio. Yahweh, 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 ni wewe kimbilio. Yesu, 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 ni wewe kimbilio. Naleta uponyaji kwako mama. Nashika mateka maroho ya pressure, hali yote ambayo inahangaisha maisha yako, naikamata kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wa Yesu, pokea uponyaji wa Yesu. Kansa na maroho mabaya, pressure, kauka kwa jina la Yesu. Anza kutoka kwa mama huyu, imekushika mateka, umemhangaisha kwa muda, na mimi nimekuja kuregesha uhai wa mama huyu kwa jina la Yesu Kristo. Naamulisha kila roho, naamulisha kila roho ya kuzimu, iachilie, iachilie, iachilie. Bwana Yesu husika, Bwana Yesu husika, Bwana Yesu husika kwa maisha ya mama huyu. Bwana mponye, Bwana mponye, Bwana mwema, Bwana mwema mponye, Bwana Yesu mponye, Bwana mponye. Kausha kila hali, kausha kila magonjwa, kausha kila magonjwa, kila magonjwa ya ushawi. Nimeshika ushawi, nimeshika ushawi, nimeshika mahangaiko, nimeshika mahangaiko. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Kila mahangaiko, kila mahangaiko, kila mahangaiko, kila mahangaiko. Nimeshika utawala wa giza, nimeshika utawala wa giza. Waze kwenda, waze kwenda, waze kwenda, waze kwenda, waze kwenda. Kila mahangaiko, kila mahangaiko. Pressure, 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 pressure. Tumekushinda nguvu, tumekushinda nguvu. In the name of Jesus. Kila roho, kila roho. Yesu ameingia.
Ingia kwako. Yesu ameingia kwako. Bwana safisha kila roho, uanze kuhama na kwenda, uanze kuhama na kwenda. In the name of Jesus. Nimewashika mateka, nimewashika mateka, nimewashika mateka. In the name of Jesus. Achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake. Pressure, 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 pressure. Kauka, kauka, kauka kwa jina la Yesu Kristo anayepeana uhai. Nimekurejeshea amani, nimekurejeshea uponyaji. In the name of Jesus. Pressure, come out, come out from her. In the name of Jesus. Nimeingia mtaa wa Naini, nimeingia mtaa wa Naini. Kila roho za Naini nimeshika mateka in the name of Jesus. Na kuumbia roho mpya na kuregeshea amani na maisha marefu utakapokuwa ukiishi. Bwana akubariki ukiingia na ukitoka. Bwana akupatie uheri wa afya. I set you free in Jesus' mighty name. Msaidie kusimama. Asante Yesu. Yesu unaweza. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, utashinda. Jesus you are alive. Kuna mtu mmoja nataka kwenda kuomba na yeye, na ndio tukatoke mahali hapa tukaache Yesu ametenda. Kule nyumbani tunaingia huko na mtu huyo ni mgonjwa na sijamjua ni nani, lakini ulihusika sana usiku. Sijui mtu huyu kama hako hapa ama ako kule nje. Watu wanakujanga kusema nimesikia ukisema. Kuna mtu ugonjwa huu atatolewa kwa ule mlango akiwa kama ule kijana, lakini kwa sababu leo tunaingia na hili ndani, mshikilie imani mtu huyu, maana simjui mimi. Ni mgonjwa, lakini unahusika sana hapo, unahusika kwa sababu ya magonjwa yake, na sijui ni nani mtu huyu. Unahusika sana, hata simu inapokuja unasikia moyo ukiwa mzito. Mshikilie imani tu na uamini, umwambie Bwana, nimeingia mahali yako kwa hiyo mlango. Angalia mlango wa kwenu, ingia ndani huko, ingia na malaika wako hapo. Mwambie Bwana, kama unaponya hapa, ponya hata kule. Niombe na mtu wa ndoto mbaya. Kuna kitu uliota na hicho kitu kinatisha maisha yako. Niko na wewe tu hapa. Ni ujumbe uliletwa kwamba kitafanyika. Just come here. I want to pray with you. Kuna kitu uliona na hata usiseme ni nini, lakini kulingana na wewe unasikia ni kweli kuna kitu niliona na si kizuri, kinaleta ujumbe mbaya. Bwana atatenda tu. Shikane ni mikono yenu, mkamshikilie imani mtu ule, na kwa ndoto mbaya, naye Bwana atakuja na atafunga milango hiyo. Amini.
Wengine tuinamishe vichwa vyetu chini. Worship. Ni wewe Yesu, ni wewe mponya mwema. Ni wewe Yesu, ni wewe mponya mwema. Ni wewe Yesu, ni wewe mponya mwema. Nataka kuwatumia nyinyi mkaponyeshe wale wengine. Ni wewe Yesu, ni wewe mponya mwema. Ni wewe Yesu, ni wewe mponya mwema. Ni wewe Yahweh, ni wewe mponya mwema. Jesus name. I welcome you the anointing. Ujumbe huu ukaingia kwa mtu huyu amesimamiwa. Natumia huyu kama mlango wa kuingia kwa mgonjwa ule. Natumia ule akaponya wale wengine kule nyumbani. Jehova Njile, mtu huyu nimewekelea mkono ni ule mgonjwa. Natumia mamlaka haya ambayo imepeanwa katika mji wa Naini, kwamba naingia na huyu kule, na mtoa ule mgonjwa, na mtoa kwa jeneza, na mtabiria kuamuka, na mtabiria kuketi, na mtabiria kuongea. In the name of Jesus. Neema hii itembee, neema hii itembee, neema hii itembee kwake. In the name of Jesus. Huyu mgonjwa namtoa kwa jeneza, huyu mgonjwa apone kwa jina la Yesu. Yes. Neema hii ikaingie katika ile boma. Hii neema ikamwendee sasa. Hii neema ikamgusa yule mgonjwa. In the name of Jesus. Mgonjwa na kuongelesha, mgonjwa na kuongelesha, mgonjwa na kuongelesha. In the name of Jesus. Mgonjwa na kuongelesha. Leo sibakishi roho ya kuhangaisha kwa jina la Yesu. Natamka jina la Yesu, niko na ushindi, jina ambalo tulipewa ilete uponyaji. Yes. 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 Natumia mamlaka Bwana aliyonipea nikuunganishe na ule mgonjwa, umtupia uponyaji right now in the name of Jesus. Uponyaji ukashuke kwake, uponyaji ukashuke kwake kupitia kwako in the name of Jesus. Yeyote ambaye ni mgonjwa, natumia wewe kuingia na wewe kwa ule mlango. Yes, kwa jina la Yesu Kristo, mtu huyu naye akapone, mtu huyu naye akapone, mtu huyu naye akapone, akaachiliwe in the name of Jesus. Kila ndoto mbaya, kila ndoto inayoleta ushawi, kila hali mbaya inashuhudiwa, kila maujumbe yanakuja kwa maisha yako. Nami nimekuja kuleta ujumbe mpya na kulaani maujumbe yote mabaya kwa jina la Yesu. Neema.
Tosha kuanzia dakika hii, nimefunga kila milango yote ya kuzimu, haitakuwa na uwezo. Natoa one by one kila lengo lote ambayo ililetwa usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Nabomoa kila mlango mbaya in the name of Jesus. Kuleta ujumbe mpya. Bwana akakusaidie kuanzia leo, ukapokee amani na baraka za Bwana. In Jesus' mighty name. Jesus you are the Lord. Simama na miguu yako, tunaenda kutamatisha na ukaenda na ule ujumbe. Bwana akakusaidie akutetee mpaka wakati tutakutana tena mahali hapa. Inamisha kichwa chako chini, mwambie Bwana, nimesikia ujumbe huu na sasa mimi naenda kutoka kwa madhabahu haya, enda pamoja nami. Let us pray. Baba, naamini ujumbe wako wa Naini umeingia katika familia hizi, na kwamba utatenda kama vile ulitenda, utaleta uhai kama vile ulileta uhai kwa yule mama mjane. Bwana ukambariki tena. Bwana Yesu, bariki muda wetu wa kuishi hapa duniani, na mwisho tutakushukuru. Tupee matunda mema, tupee kufanikiwa, success ndio tunaitisha. Magonjwa mabaya, Bwana wa mabwana ukatuondolee. Kila roho zote za kuzimu za kutumwa, sitakuwa na uwezo kwa maisha yetu. Bariki ibada hii inapokukujia, maana Bwana naiona kweli imeanza kuandaliwa na ikiingia katika madhabahu yako makubwa. Ibada hiyo Bwana, watu kuna kuja sauti za watu wengine walikuwa wakikuabudu, na Bwana najua dakika kidogo, Bwana Mungu uishie milele, ibada hiyo itakuwa imesimama kwa meza yako kubwa. Utaona watu walikuwa wanakuabudu, utaona watu walikuwa wanakulilia, utaona wengine walikuwa wanataka kuponywa. Bwana, kumbali ibada hiyo itakapoingia kwa mlango wako mkubwa, madhabahu hayo ambao ibada hii inapeanwa na malaika wako. Asante, na utaenda kutenda jambo jipya kwa familia hizi. Asante Jehova, inua watumishi wako mahali hapa. In Jesus name we pray. Amen.